Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu ni kwamba uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na yule mwanamuziki mpya kabisa katika game ya Bongo Flava. Namzungumzia mwanadada ambaye amepata bahati ya kuwa spotted na Harmonize Konde Boy na kukaribishwa katika lebo ya Konde Music Worldwide, na kuna plani nyingi sana kuhusiana na yeye. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba huyu hapa si mwingine bali ni ANJELA TZ, ambapo ANJELA ameamua afunguke kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kinamsumbua kwa muda mrefu sana. Hapa tunafahamu kabisa kwamba ANJELA ni mtu ambaye anasumbuliwa na matatizo ya miguu, na hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kinamsumbua kwa muda mrefu. So ANJELA katika moja kati ya interview ambazo amezifanya ameamua afunguke historia nzima ya maisha yake kwa upande huo wa maradhi ambayo yanamsumbua tokea alivyoyapata mpaka sasa hivi alipo, ni changamoto gani amepitia katika maisha yake tokea apate matatizo hayo, na pia vile vile na kuna plani gani kwa ajili ya kutatua swala hilo. So ni historia ambayo ameielezea kiufupi, lakini kiukweli imegusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu ilikuwa ni historia fulani hivi ya kusikitisha. Kwa hiyo kutokana na kwamba unafahamu kabisa kwamba akiwa kama mwanamke na yupo katika game ya mziki, kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi zaidi ukichanganya pamoja na tatizo la miguu alilokuwa nalo. So kilichotokea ni kwamba nyota wa mziki wa kizazi kipya, namzungumzia ANJELA TZ, ambaye kwa sasa hivi ni msanii, kwa sasa hivi anasaidiwa na msanii Harmonize Konde Boy kwenye upande wa mziki na matibabu. So ni kwamba Harmonize ameamua kwamba sio tu amsaidie ANJELA katika swala zima la mziki peke yake, kwa sababu tunafahamu mpaka sasa hivi tayari wameshatoa ngoma ambayo inafahamika kwa jina la All Night, ambayo ni ngoma kwa kweli imekuwa successful sana. Leo ni kama siku ya tatu hivi na iko namba 1 on trending, ikiwa tayari imeshafikisha views milioni 1. Na kwa jinsi alivyoimba mule ANJELA imeonyesha kwamba ni atakuja kuwa msanii mkubwa sana the way alichokifanya mule ndani, kwa sababu nafasi ile Harmonize alitaka kuwashirikisha, alikuwa anataka kumshirikisha Tiwa Savage, lakini akaamua amshirikishe ANJELA ambaye ni mtu mpya kabisa, msanii mpya kabisa ambaye alikuwa afahamiki hapo zamani. So ni kwamba ANJELA ameeleza kuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa miguu ambao ulimwanza tokea akiwa shule ya msingi darasa la 7. So hicho ndio kitu ambacho amefunguka ANJELA, lakini pia vile vile hakuishia hapo, aliendelea kusema kwamba ANJELA amesema kwamba amepambana sana na ugonjwa huo mpaka wakakata tamaa, wakabaki kufanya maombi, ila anamshukuru sana Harmonize ambaye ameahidi kumsaidia kumpeleka nchini India. So ni kwamba hii alishafunguka katika interview nyingi sana. Ni kwamba mambo haya ambayo amefunguka hapa ANJELA alikuwa anazungumzia kipindi kile ambacho tunafahamu kabisa kwamba tokea hii nyimbo ya All Night ya Harmonize pamoja na ANJELA imetoka, wamekuwa wakifanya tour. Wawili hawa wamekuwa wakifanya media tour, yani wanakwenda katika media moja baada ya nyingine kwenda kuintroduce kazi yao hiyo mpya. So ni kwamba kilichotokea ni kwamba akahojiwa kuhusiana na maisha yake yeye mwenyewe binafsi ukiachana na muziki, ndipo akafunguka mambo hayo. So ANJELA amefunguka, amesikika akisema kwamba tatizo la miguu lilianza nikiwa darasa la 7, sasa imepita takriban miaka 8. Nililala na nilivyoamka mguu ukawa unauma. Tukakaa kama wiki hivi ukaanza kuota uvimbe. Tukaenda hospitalini, tukaenda katika hospitali ya kwanza ugonjwa haukuonekana. Ya pili wakasema ni tende, na hospitali ya tatu wakasema ni mirija inayopitisha uchafu imeziba. So ANJELA amesema kwamba ANJELA amekiambia kipindi kimoja cha redio ya East Africa Radio, kipindi anafanya nao interview. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ANJELA amefunguka kuhusiana na swala hilo. Lakini hakuishia hapo, ANJELA akaendelea kwa kusema kwamba tukapambana na matibabu hadi tukapoteza matumaini. Namshukuru sana Mungu aliyeniletea Harmonize ambaye amesema atanitibia na atanitafutia hospitali Za hapa wanazoweza kushughulikia tatizo langu, na ikishindikana atanipeleka India. Ameongezea hivyo ANJELA TZ. So ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize alishawahi kuzungumza yeye pia kuhusiana na swala hili pale katika wakati anaanza kabisa hizi media tour, alianza pale katika kipindi cha Empire pale EFM, ambapo alizungumzia hili swala pia akasema kwamba yeye na management yake wameamua kwamba kabla hawajaamua kumsaini, kwanza kabisa wameamua kwanza wapige wa plan, yani yeye na management yake nzima wampeleke ANJELA India kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatatua tatizo hilo la miguu, kwa sababu kuna pale kwenyewe katika management ya Harmonize tayari pale kuna daktari anafahamika kwa jina la Jembe na anafahamu vizuri kuhusiana na swala hilo na ana uhakika kwamba kuna hospitali zipo kule India, wakimpeleka ANJELA basi moja kwa moja tatizo lake linaweza likawa limekwisha. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na yeye mwenyewe pia Harmonize alishawahi kulizungumzia hilo, na ANJELA mwenyewe pia ameenda kulikazia, ameenda kulirudia tena kipindi ameenda, wakati ameenda kufanya interview katika kipindi cha East Africa Radio. So ni kwamba nyota huyo mpya wa muziki kwa sasa hivi ameingia rasmi mjini kupitia wimbo alioshirikiana na Harmonize unaofahamika kwa jina la All Night. So ngoma ya All Night bwana, kiukweli imeanza kukimbiza na sio tu Tanzania, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa Tanzania ngoma hii ya All Night tokea ngoma hii ya All Night itoke ni kwamba imekuwa na mafanikio makubwa sana, ikiwa imefika mpaka namba 1 on trending hapa Tanzania ndani ya siku 3, ikiwa tayari ina views milioni 1. Na ukiachana tu na Tanzania ni kwamba ngoma hii imefanya vizuri mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa nina habari tofauti tofauti kutokea sehemu mbalimbali katika listi tofauti tofauti, ambapo hata ukiangalia tu kwanza katika iTunes ilikuwa namba 1, na pia vile vile ukiachana hapo ni kwamba kulikuwa kuna chati zile za data TZ ambapo wameleta takwimu kusema kwamba wimbo wa All Night wa Harmonize featuring ANJELA umeshika namba 39 nchini Uingereza mnamo Februari 15 na namba 198 katika chati za Marekani Februari 14 kwenye mtandao wa iTunes. Kwa Tanzania tayari ilikuwa inakimbiza namba 1. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kiukweli. Ujio wa ANJELA tunaweza kusema kwamba amekuja kwa kishindo sana, kwa sababu mafanikio ya ngoma au single ambayo imetoka hivi karibuni imemfanya ANJELA afahamike mpaka kule, afahamike mpaka nchi za nje, yani kwa ujumla, ambapo ni kitu kizuri kweli kweli. So all the best kwake, na tumemwona ANJELA ameshaanza kuandaliwa na Harmonize kwa ajili ya kujiunga na lebo rasmi, kwa sababu ni kwamba kwa sasa hivi nadhani wameamua kwanza walishughulikia hilo swala la matatizo ya miguu kwanza. Baada ya hapo basi wakae tena na familia yake ili waweze kuandikishana mikataba ili officially aanze kutambulika na kufanya kazi chini ya lebo hiyo ya mziki ya hapa Tanzania, Dar es Salaam, ambayo iko chini ya Harmonize Konde Music Worldwide. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.